Crown TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Jamani, mnaziona hizi hapa? Msije mkazani ni story, ni pisi ziko pisi 30, pisi 15 za kijani. Mnaziona wanangu?
Wako wa karibu wanapata mzigo.
Kibegi cha jezi. Ya, kuna wanangu wako USA wameniagiza baadhi. Wakaniambia Mchome tununulie jezi nzuri, rangi nzuri, kwa mimi nimeipenda ya kijani ndio maana nimewachukulia. Kuna wanangu mtaani naenda kuwapa zawadi. Yaani in short, natamani kila shabiki wa Yanga nimuone amependeza na mtoko wa msimu huu. Nimefanya naloliweza pisi 30 kwa niaba ya mashabiki.
So far ukiangalia sasa kuna jezi ya njano ambayo ni jezi ya ugenini.
Ile jezi kwanza, mara nyingi Yanga jezi ya njano wanafanyaga kama masimango. Hawawezi kutengeneza jezi ya njano wasitusimange. Lakini pia nimependa ubunifu, wanatukumbusha. Unajua mimi tarehe 8 hiyo niliamini, mimi nilisema Simba tumekimbia. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna sababu ya kukimbia ile mechi. Na Yanga wametukumbusha tena kwamba jamani, huko Misri fanyeni mazoezi, tarehe 8 mlikimbia. Ndio malengo, kutukumbusha. Lakini mtu kama una akili unaweza haya si Yanga anatukumbusha hatutukani mlikimbia, dabi ijayo mjipange, si tunaelewana?
kwamba tarehe 8
Ndio malengo, ndio maana ya hii logo.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Yanga wamekuwa ni bila kuwaweka sema mambo yao hayaendi kabisa.
Yanga ametufunga mara 5. In short, hakuna klabu Tanzania msimu ulioisha hajafungwa na Yanga. Kwa anatamani angalau dabi iendelee kuwepo kwa sababu dabi inaenda kufa, unajua. Yanga asipokuwa anafanya haya maudhi, dabi inakufa. Mimi nakwambia ukweli. Dabi itakufa kwa sababu Simba tumejilegeza sana kwa Yanga mara 5 mfululizo. Tunaenda Misri, tumejilegeza. Unaenda Misri, badala ya kufanya mazoezi wachezaji wananunua vyuma tu. Wako jimu wanachanua vifua. Unakuja kwenye mashindano ya umodo, unakuja kwenye mpira. Mimi kitu kinanikelaga. We mazoezi wanatupostia wako gym tu wananyanyua vyuma. Uwanjani wakipost tunakimbia kimbia. Sio unanielewa? Unajiuliza tunanyanyua vyuma, tunacheza mpira.
Kwa hiyo jezi ya njano imewakumbusha.
Hii jezi ya njano imetukumbusha kwamba jamani tarehe 8 mlisema na kuna dabi nyingine. Leteni hata ka ushindani. Mimi mwenyewe nawaambia Simba. Hii dabi inaofaa. Tulete ka ushindani. Tutawekwa tena kwenye jezi mpaka lini? Yaani tutaandikwa andikwa Simba kwenye jezi za Yanga. Mwanangu inauma.
Lakini wenyewe wamezidi bwana. Sio sheka mabango yanatosha.
Yanga anaendelea kutukumbusha. Mimi scope sikufichi na vyombo vya habari hivi hapa. Niwaambie ukweli. Dabi ya Kariakoo inaenda kufa. Yanga tufunga mara 5, si ndio? Akieneza mara 10 dabi inakufa tayari. Kwa hiyo kabla ya dabi haijafa, ndio maana anatukumbusha kumbusha masimango ya kutukumbusha.
Ndio maana hata Simba ameitwa akina Jonathan Sowah, akina Bajaber wale.
Sasa Soa unaona tayari mechi ya kwanza hachezi. Umeelewa vizuri? Huwezi jua hizo dabi zijazo itakuwaje. Huenda dabi zijazo zikamkuta tena na red card kwa sababu yule naye ni red card inayotembea. Unaweza kukutana mechi zijazo ana red card nyingine akatukose. Yaani mimi ni short mshambuliaji Jonathan Sowah sio wa kumtegemea. Unaona kama hii dabi tayari Ateba hayupo. Soa red card. Tuna Dese Mukwala na Dese Mukwala mabeki wa Yanga hawafanyi mazoezi. Kumkaba Mukwala hawafanyi mazoezi. Mimi nakwambia wana relax kama forward jani sasa yule. Tena hii dabi tukamaliza hatuna town target kwa sababu mimi nakwambia tutaandikwa sana kwenye jezi. Mimi inaniuma sana mwanangu.
Sawa, jezi ya tatu ni nyeusi hapa. Hii jezi inakuwa na balaa tofauti, round hii wamekuja na mwenge fulani hivi. Unaionaje kwanza?
Kwanza ni ubunifu mzuri na kiukweli hii jezi nyeusi hadi kesho itapanda bei kwa sababu hapa itakuwa inaisha. Kwa sababu mimi naona watu wanavaa za kijani lakini nyeusi ndo wanunua kwa niaba ya mtoko. Yaani ukimwona mtu anavaa kijani hapa basi ujue kwenye begi ameweka nyeusi. Yaani nyeusi huwezi kuivaa hapa kwenye uzinduzi. Nyeusi mtu anaivaa la safari zake, anaenda sehemu ya heshima, anakuja siku ya mwananchi. Jezi nyeusi ni kali vibaya mno. Na mimi nimezinunua pia nyeusi nyingi kwa niaba ya watu wangu wa karibu wakapendeze pia.
Yanga wamebadilisha mbunifu wa jezi. So far unawapa asilimia ngapi kwenye jezi za msimu na awamu ambazo zimewahi kupita?
Huyu amerudi kwenye rangi yake kwa sababu ule wa mwanzo alikuwa anatengeneza hadi jezi za gold, unajua. Alikuwa ashafikia kwenye rangi ya gold. Tunamheshimu Sheria Ngoi katengeneza rangi nzuri, lakini alikuwa ashaanza kupotea kwenye asili ya Yanga. Hii ndio asili ya Yanga, njano kijani. Ukiangalia kijani ya mgomba, ukiangalia kijani fresh. Ukiangalia kijani ya mwembe, ukijua kijani fresh, ina maana Yanga amerudi kwenye rangi yake ya asili. Yaani ukivaa hii jezi ya kijani unaonekana kabisa wewe ni mpigania uhuru. Kwa hiyo ni shoti fresh.
Yanga wameseti standard, wamepanda au wameshuka raundi kwenye ubora wa jezi zao?
Wameboresha, wameongeza. Yaani Yanga siku atazindua jezi ya aina gani? Ina muonekano gani? Ili mradi ina logo ya Simba.
Tena kununua.
Wananchi kama kuna baadhi wana sita sita hivi kununua jezi zao za msimu huu, unaambia nini?
Oya, mashabiki wa Yanga, foleni bado ipo na huu ni siku ya kwanza uzinduzi. Jezi za Yanga hazijawahi kulala chini. Mimi nakwambia Scope Boy, achana na maneno ya mitandaoni. Wanaoposti sio wanunuzi. Waandishi nyezi jezi hamzivai. Wanaonunua ndo wanajua ubora wa hizi jezi. Hizi jezi ni tamu na zitaenda. Wallahi mimi naangalia kila shabiki wa Yanga kapendeza. Na ningekuwa na dada nyumbani, ningemteua mmoja aliyependeza zaidi nikaenda kumuozesha dadangu free.
Bwana.
Mahali jezi ya Yanga. Wewe uzi wa hatari huo. Umependeza sana. Kiukweli lazima waifu nimpelekee moja. Takuwa najisikia raha nikimwona ameivaa.
Timu wanayo lakini hakuvaa hizi jezi.
Yanga. Wewe, wewe, wewe acha kuchokonoa huko, huko tupaache huko. Huko ni kwingine utasababisha hapa nianze kulia. Hiyo dabi sitamani hata tarehe ifike.
Bwana.
Na watu wako wanaanzisha migomo huko. Yanga anatisha. Wewe vile viwanja unafanya masiala mazoezi wanaofanya. Yanga wanafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Sisi jioni tuna session ya kupiga picha. Ukienda gym, nisikilize mwanangu, gym ni sehemu ya mazoezi. Mimi tu hapa nafanya interview kwenye jua, jasho linanitoka. Wewe inakuwaje gym? Kaangalia zile picha za gym. Watu wanaenda kupiga picha tu mule ndani. Mtu yuko gym hata jasho hana. Yaani gym kama saluni. Alafu Yanga akitufunga ulalamike. Eti tuseme unaandaa timu ya kwenda kupambana.
Nataka kusema wameenda vacation.
Ile vacation. Timu umekosa ubingwa mara nne mfululizo. Hiyo nguvu ya kwenda kutembea kwenye mapiramidi unaitoa wapi?
Si utalii kidogo.
Utalii nini? Pambana kwanza, Yanga ashatubiti mara nne na mechi inayofuata ni ya kwake tena. Pambana huko, jua kali, mvua yako. Lakini unapata muda unaweka kale shika pozi, unaishika ile piramidi. Wewe unaishika piramidi pembe, unatafuta laana. Eh?
Mchome, mbona unasema kwamba dabi ijayo kwamba mnaweza mkafungwa, kwamba hauoni usajili ambao umeweza kufanya msimu huu?
Hakuna msimu ambayo dabi hatujawahi kuweka matumaini ya kuwafunga Yanga. Haupo. Misimu yote tunaofungwa tuna matumaini ya kumfunga Yanga, lakini matokeo ya mwisho tunafanya kazi ya ziada, ila ndani ya uwanja hatumwezi.
Kipi sasa inatakiwa kufanyika ili kuweza kushinda?
Ni kubadili tarehe ya Simba Day. Tukiweza kubadili tarehe ya Simba Day tunaweza tukawafunga Yanga. Yaani sisi tuwe wa mwisho kwenye Simba Day, kwamba waanze Yanga tumalizie sisi, tufanye vitu vyetu, lakini tukianza sisi wakimaliza Yanga wanategua na sasa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.